Ijumaa nilikuwepo Taifa, nimeshuhudia kilichofanyika, ndio.
Safi kabisa. Kumbe ulienda kuangalia msiba wa mtani.
Nimeenda kuangalia mpira, mpira mzuri, mashindano mazuri, yaliyotokea yametokea, tumeyasahau hayo.
Lakini kipi kilikuvutia kuanzia ufunguzi mpaka mechi yenyewe?
Kipi kilichonivutia? Vimenivutia vitu vingi sana. Mashindano kwa ujumla, maandalizi, mechi kwa ujumla, na pia kilichonivutia zaidi Simba kupata goli mbili katika dimba la Benjamin Mkapa kumfunga Al Ahly. Hii ni katika miaka 30 iliyopita Simba amerudia tena kupata goli mbili dhidi ya Al Ahly. Ni jambo hili la kuwapongeza sana. Na vile vile pia
jambo tunataka mkono kwanza. Bwana Ana akili.
Na akili.
Tuendelee.
Mwaka 83 Simba anacheza na Al Ahly, 85 anacheza na Al Ahly katika dimba la CCM Kirumba. Ndio siku ya kwanza na ndio mwaka wa kwanza Simba kuwafunga bao mbili, yani idadi ya bao mbili Al Ahly. Juzi imerejea tena, ni jambo la kuwapongeza sana, lakini pia ni jambo la masikitiko makubwa kwa klabu ya Simba hususan katika utawala wa Robertinho. Al Ahly tangu inakuja Tanzania kucheza na timu hizi zetu Simba na Yanga haijawahi kuscore goli mbili
ikiwepo Tanzania,
ikiwepo katika ardhi ya Tanzania. Jana ndo mara ya kwanza kufunga tu bao mbili. Yaani akishinda ni bao moja, akifungwa bao moja, lakini juzi wamepata bao mbili, pia ni jambo la kuwapongeza sana Al Ahly. Mechi ile imemalizika, kesho kuna mechi nyingine, tunakwenda kuangalia nini kichatokea. Lakini mpira huhitaji miujiza. Mpira huhitaji nini Chagamba? Yoyote anaweza akavuka, lakini Al Ahly ana nafasi kubwa sana kushinda katika mechi hiyo, kwa sababu Simba tangu imeumbwa haijawahi kufunga bao lolote katika ardhi ya Misri, hususan ikicheza katika klabu ya Al Ahly. Kama itafunga bao lolote kesho, itakuwa ndo mara ya kwanza tangu dunia inaumbwa.
Ndio itakuwa mara ya kwanza.
Ndio itakuwa mara ya kwanza tangu dunia inaumbwa. Watu wa historia watanisawazisha katika hili. Simba haijawahi kufunga bao lolote wakiwa Cairo Misri dhidi ya Al Ahly. Kama wakifunga kesho itakuwa ni mara ya kwanza. Na pia sioni nafasi yake huko kwa sababu wale jamaa hey, sijui hata tuseme nini, lakini wale jamaa ni wakubwa wa kila kitu. Wakubwa wa miaka, wakubwa wa mpira, wakubwa wa pesa, wakubwa wa makombe, yani wakubwa mpaka kwa watu, mpaka kwa wazee. Hawa wazee unaona kule wapo kama milioni.
Kama kina Mzee.
Wapo kama milioni. Kazi yao ni hizi tu kupiga kelele.
Kwa hiyo ni kama shughuli imeisha hivi.
Naweza nikasema hivyo, kishabiki naweza nikasema hivyo, lakini kimpira zinahitaji dakika 90.
Simba.
Mpira una mambo mengi, mpira una maajabu. Naipa nafasi kubwa Al Ahly kwa sababu Simba haijawahi kufunga bao lolote ikiwa Misri dhidi ya Al Ahly. Kama ikifunga kesho itakuwa ndo mara ya kwanza, na pia itakuwa ameandika historia kwao kufunga bao katika ardhi ya Misri dhidi ya Al Ahly.
Kwa namna ulivyoiona Ahly na ilivyocheza hapa Ijumaa, na ninyi mko nayo kundi moja, unaona nafasi yenu ya kuchukua pointi tatu mkiwepo nyumbani?
Of course inawezekana kwa sababu huko nyuma tulishai kumfunga na yeye pia ameshai kutufunga. Kwa hiyo tuko katika daraja sawa katika ardhi ya nyumbani. Lakini kule kwao sina imani hiyo. Al Ahly ni kubwa, kama kukwambia tena, Al Ahly ni kubwa kwa kila kitu katika hizi timu za East Africa. Pengine pia katika timu zote za Afrika. Kila kitu ametuzidi. Kwa hiyo Yanga kama akipata ushindi dhidi ya Al Ahly atamfunga hapa au atapata sare hapa.
Maneno mengi.
Ndio.
Kwamba ninyi ni wababe mkiwa nyumbani na yeye akiwa nyumbani, lakini wale wamewazidi kila kitu.
Sio sisi tu, hata Simba akicheza na Al Ahly akiwa nyumbani ni mbabe. Hii ndo mara ya kwanza kukwambia Simba kutoa sare na Al Ahly katika ardhi ya nyumbani. Kwa hiyo Al Ahly pia huko ataona pia ni jambo kubwa sana kwao. Umeelewa? Kwa hiyo akija kucheza na Yanga pia atajua anaenda kucheza na timu aina gani na anaenda kwenda kucheza nchi aina gani. Nchi ambayo sasa hivi inakuwa kimpira, na ninaamini katika miaka 5 tutaweka standard na sisi kucheza finali, kucheza nusu finali. Sizungumzii Yanga tu, nazungumzia katika timu za Tanzania. Sasa hivi mpira umekuwa na watu wanakwenda mbele na matajiri wanainvest pesa na wanataka mafanikio kupitia mpira wa Tanzania. Nimeona juzi kuna mtu sijajua ni nani amenasa jezi feki za klabu ya Simba na Yanga, na amesema wazi na timu ya taifa, na amesema Sunderland yule jamani mzabuni wa klabu ya Simba, amesema na timu ya taifa, amesema siwezi nikaachia upumbavu kama huu. Kina Mo kina Haribu wanawekeza pesa nyingi sana godauni, jezi zipo, watu wananunua jezi, wanauza bei wanaoitaka wao. Hawa tunarudisha nyuma. Kesho na kesho kutwa timu zetu zitakosa wawekezaji, alafu tutakuja tunalaumiana sisi wenyewe. Kwa hiyo nitoe rai kwa watu wote wanaotoa hizi jezi, wanafanya biashara za jezi feki, serikali ichukue mkondo. Ili jambo ni la kihuni na hatuwezi tutalifumbia macho. Sisi tunataka kila kitu kilichokuwa bora kuanzia Mpira, kuanzia uwekezaji, kuanzia mashabiki. Unamwona ndugu yangu Kisugu yupo hapa?
Hayupo.
Kwa nini hayupo?
Sijajua.
Kwa sababu hataki matokeo mabovu. Alikuja hapa akazungumza sana, tutashinda tutashinda, lakini kafungwa, ameumia, yupo kwao huko amelala, ametoa sare, amelala. Kwa sababu gani amelala? Ameshazoea kupata ushindi zile Ahali, ameona hii si kawaida, atakwenda pale station, atakutana na vichwa kama sisi tunaojua mpira, tunaoelezea mpira, hatakuwa na la kuongea. Lakini nichukue nafasi hii kumwambia kokote alipo Kisugu, mpira ndivyo ulivyo. Mpira una matokeo matatu: kufungwa, kutoa sare na kushinda. Usimalize maneno mengi kabla siku haijafika. Popote alipo Kisugu, tunamuomba atokee hadharani kuja huku. Tutajua sisi tunafariji kwa namna gani. Lakini so far mechi ilikuwa ni nzuri, tunawapongeza Simba, wamecheza mpira mzuri na naamini kila klabu Afrika imeona Simba jinsi ilivyocheza ule mpira. Sio klabu zote, hata sisi wa ndani pia tumeona Simba alichofanya. Unajua ni kwa nini Miguel Gamondi alikuwepo uwanjani?
Ndio. Natamani kusikia kutoka kwako.
Miguel Gamondi amekwenda uwanjani pale kwa mambo mawili. Kwanza kumwangalia Al Ahly ambao atacheza nao mwezi wa 12 sikosei. Lakini pia kwa shauku kubwa naamini Gamondi atakwenda kuangalia Simba namna gani wanacheza na klabu kubwa, kwa sababu hivi sasa Yanga ni klabu kubwa barani Afrika. Kwa hiyo na yeye atakwenda kutumia ule mpira namna gani kwenda kumshambulia Simba, namna gani kwenda kumfunga Simba. Lakini nina imani pia mimi hapa, kwa mimi naamini kwa jinsi Yanga ilivyofanya uwekezaji wake, assessment yake katika usajili, Simba mchezo ujao tarehe 5 tutakwenda kumfunga pale, tutaendelea katika nafasi yetu ya kuongoza ligi tarehe 5 mwezi wa 11. Zimebaki wiki ngapi Chagamba?
Ni mmoja tu, ya pili ndo mbunge.
Ndio inakuwa tarehe 5 eh? Na kuomba sana kuanzia tarehe 1 usikose kuja hapa. Wazee kama hawa wanahitaji faraja.
Na wewe uje hapa sio kule.
Mimi nitakuwa hapa.
Hapa sio kule.
Pale na hapa ni sawa.
Kule na hapa tofauti.
Pale na hapa ni sawa. Nisikize mimi ninakwambia. Tukiwa kama viongozi wa hizi sehemu, pale na hapa ni sawa.
Kumbe kiongozi wa pale.
Tuna interact ya kufanya kitu chochote sisi na wao. Wao wanakaa pale na sisi tunakaa hapa. Hatuna ugomvi huku. Ugomvi wetu sisi upo ndani ya uwanja katika dakika 90. Nasema wazi, tarehe 5 tutamfunga Simba.
Mechi ya leo tuzungumze.
Mechi ya leo. Mechi ya leo ni Yanga dhidi ya Azam. Tunaheshimu sana Azam. Azam ni klabu kubwa, Azam ni klabu nzuri, inacheza mpira mzuri, lakini kwa daraja la Yanga na Azam ni tofauti. Yanga ina mamlaka kumfunga Azam anavyotaka. Tutamfunga, tumemfunga mechi 4 mfululizo sikosei. Na leo pia naamini mchezo utakuwa mgumu, lakini tutakwenda kupata matokeo. Tuchukue nafasi hii kuwaambia mashabiki wa klabu ya Yanga, wadau, wapenzi, wanachama, twendeni Taifa pale tukaiangalie Yanga inapokwenda kuchukua uongozi wa usukani wa NBC. Leo tarehe ngapi? Tarehe 20 Yanga anaenda kuchukua uongozi wa NBC kaka.
Leo tarehe 23 Yanga una la kumalizia?
La kumalizia ninalo, la kumalizia ni kuwaomba tu mashabiki wa Yanga, wadau, viongozi tushikamane, tunahitaji ili kombe kwa sababu kuna watu wanatafuta ili kombe kwa udi na uvumba. Tangu NBC anaumbwa, anadhamini ya mashindano, kuna timu haija kunyanyua kwa hapa.
Nani hao?
Kuna timu ya Kariakoo haija kunyanyua.
Taja bwana.
Wewe hujui?
Wewe taja bwana.
Hujui timu ya Kariakoo hajawahi kuchukua NBC kunyanyua kwa hapa.
Mzee Mtitu kama anabisha abishi.
Haizi kubisha, huyu ana akili. Huyu sio Kisugu.
Unasikia bwana?
Chagamba, huyu sio nani? Sema. Sio nani?
Sio Kisugu.
Huyu hawezi kubisha hilo. Tangu NBC inachukua udhamini wa nani wa ligi. Tangu Azam wanaweka mzigo, Simba haje kunyanyua kwa hapa.
Mzee Mtitu tunasemaje?
Mimi huyu kijana leo nimempongeza sana. Huyu naona ndo alifaa awe mwenyekiti wa kundi la WhatsApp la Yanga kuliko yule Nasoro. Ila kafanyiwa kampeni mpaka wamemwangusha huyu.
Wamemdondosha.
Kumbe huyu elimu anayo na ameshazinduka, ila alikuwa anajichetua pale nyuma. Lakini leo nampongeza sana kwa sababu leo kazungumza maneno ya mpira. Si umenielewa? Tena hii clip yake huyu mtumie aiangalie vizuri alivyozungumza, asije kesho kutwa akasema sikusema hivyo.
Ili wanayanga wampige vizuri.
Manake baadaye wanaweza kumgeuka wale. Wakamwambia wewe bwana, wewe sio Yanga wewe, ndio kawaida yao. Wewe tushakuona wewe kirusi wewe, kwa maneno aliyoyazungumza huyu. Umeona eh? Kwa hiyo mimi nampongeza sana huyu leo. Ngoja nimpe mkono nimpe mkono na nishikane naye.
Ai bwana Chagamba, juzi hotuba ya rais wa CAF ulisikia?
Ndio.
Alisemaje?
Wewe sasa utukumbushe kipande unachokitaka wewe.
Nataka kipande kifupi tu alichokisema. Amesema natambua uwepo wa mwenyekiti wa klabu ya Simba Mohamed Dewji. Sasa nakuuliza wewe swali dogo kama mwandishi, kama mdau wa mpira. Je, klabu ya Simba mwenyekiti wake ni Mo Dewji? Utanijibu?
Murtadha Mangungu.
Murtaza Sasa kwa nini rais wa CAF aseme nani Mo Dewji?
Mangungu. Unaniuliza mimi sasa?
Hebu mpe mtitu kidogo tu.
Yule atakuwa amezungumza vile kwa maana moja tu, mwenyekiti wa bodi.
Mwenyekiti wa bodi.
Wa bodi ya wakurugenzi Mo Dewji, na ndivyo yeye alivyojulikana, alivyojitambulisha huko.
Jibu lako umelipata?
CAF wanafahamu hivyo, FIFA wanafahamu hivyo. Yule ndio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi.
Hivi wewe Chagamba, yani nani rais wa FIFA nilimsikia anasema Simba nguvu moja. Hivi alikosea yule?
Tafuta tu kila
Hapana.
Alikosea?
Hapana.
Kwa rais wa CAF amekosea?
Hajakosea. Huyu sijui ananielewa.
Eh?
Kwani rais wa Yanga ni nani?
Rais Yanga wewe mjui?
Nani?
Hersi.
Ambaye wewe ndio mwenyekiti wa Yanga.
Rais wa Yanga ndio mwenyekiti wetu.
Sasa mwenyekiti au rais?
Mwenyekiti na ndio rais.
Sasa haiwezekani vyeo viwili vyote wawe navyo mtu mmoja.
Huyu Sasa unaona sasa.
Amalize bwana, mimi nataka niondoke.
Wewe tumemaliza bwana, hapa tutalumbana tu.
Si unaona mambo yake? Chagamba, narudia tena.
Wewe utamaliza vocha yako.
Simba aende akakae sawa kulisawazisha hili. Tunamuomba afisa habari wa klabu ya Simba aende akasawazisha hii kauli aliyosema rais wa CAF kwamba mwenyekiti wa klabu ya Simba ni Mohamed Dewji. Tunataka atengue kama vile yule mshabiki wao mpiga kelele Kisugu alivyosema anampa Baba Levo siku 7 ombe radhi. Na sisi tunaiambia Simba kupitia uongozi wao, tena kwa msemaji wao, waende hadharani waseme hivi, mwenyekiti wa klabu ya Simba ni Murtaza Mangungu na sio Mohamed Dewji.
Tumemaliza.
Tumemaliza. Asante sana.